Naam, nikukaribishe tena mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba Habari, na hivi sasa ni muda wa mahojiano, na leo katika studio zetu tumebarikiwa kuwa naye mkurugenzi na mwanzilishi wa TCRF, si mwingine ni Madam Sara. Karibu sana Madam Sara. Karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Nasikia furaha. TBC ni nyumbani.
Unajisikia furaha kabisa? Ehe, tuna jambo letu tarehe 25.
Yes, Jumamosi hii.
Mama Lishe Gala Season 3.
Yes, season 3.
Sasa kabla hatujaongelea Mama Lishe Gala Season 3, tumeona pia hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juzi tarehe 21 Jumanne alikuwepo katika kongamano la baba na mama lishe Tanzania.
Yeah. Yeah.
Unaona ni kwa ukubwa sasa hivi mama lishe na baba ntilie wanachukuliwa, lakini ukaamua ufocus na mama lishe. Tuambie kwa nini mama lishe?
Kwanza inaonyesha inazidi kutilisha moyo kuona kitu kama kile kwa Mheshimiwa Rais kutambua. Unajua tulichukulia kama mama lishe, baba lishe ni watu wa hali ya chini sana au ni shughuli ya hali ya chini, lakini wengi wamesomeshwa na vile. Yani tuna watu wengi ambao ni maarufu ni wako bora, lakini wao kwa kule bora ni kwa sababu ya wazazi wetu ambao wanafanya shughuli kama zile. Tanzania Communities Rise Foundation tunafanya Mama Lishe Gala, hii ni season 3, maana yake ni kwa mwaka wa tatu mfululizo tunafanya. Na tumejikita zaidi kwa mama lishe kwa sababu Tanzania Communities Rise Foundation tuna empower women pamoja na vijana. Kwa hiyo ndio maana sisi ikawa mama lishe kwa sababu ni wanawake.
Hivi kuna tofauti kati ya mama lishe na mama ntilie kweli?
Haina tofauti, ila mama lishe imekaa kiubora zaidi na kiusafi. Mama ntilie ni ile kwa sababu nitilie, niongezee, na vyote, lakini vizuri inapendeza aitwe mama lishe, na niliona hata Mheshimiwa Rais alisema hivyo.
Nitilie na ukoko na maharage. Kwamba waitwe tena wakishua, sio tu mama lishe.
Wakishua zaidi kwa sababu siku hizi hawapiki tena na nishati hizi chafuzi tunaona.
Hapo hapo kwenye nishati safi. Tunaona kabisa kwenye dira ya taifa ya mwaka 2050 inaangazia kwamba kufikia mwaka 2034 walau 80% ya wananchi wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Ninyi kama TCRF mmelichukulia kwa uzito gani hilo na mnafanya kazi kiasi gani ili muone kwamba mpaka kufikia mwaka huo tupo sawa na dira ya maendeleo ya taifa?
Okay, Tanzania Communities Rise Foundation tunafanya jitihada kubwa sana. Ndio maana unaweza ukaona mwaka jana mwezi wa 9 tuliweza kuzindua mradi wa kupika kisasa katika shule mbili, Yusuf Makamba pamoja na Kiluvya Sekondari. Zile shule zilikuwa zinatumia kuni, lakini sasa hivi zinatumia nishati ya gesi safi. Lakini pia TCRF tuna upandaji wa miti tuna club za kutunza mazingira kwenye shule mbalimbali. Lakini pia tulisha wawezesha mamalishe takribani 300 nishati safi. Kwa hiyo tunafanya jitihada kubwa, lakini Tanzania Communities Rise Foundation pia inafanya kilimo cha kisasa pale Pwani Mlandizi.
Ni nini kiliwavutia, nini kiliwaasa mpaka mkaona sisi kama Tanzania Communities Rise Foundation nafikiri tujikite kwenye upande huu, tujikite kwenye upande huu wa mama lishe, lakini tuangazie pia na kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi. Mwamko ulianzia wapi?
Tuliona kama ni kundi ambalo limesahaulika, lakini ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Yaani tunapotoka asubuhi mpaka kurudi jioni, wote uhai wetu unatokea kwa hawa watu. Kwa hiyo lakini ukienda kwenye mazingira yao hayakuvutii na nini, lakini tukasema tunaweza kufanya ukawa bora zaidi. Kwa hiyo tunachofanya tunawaongezea mitaji ili waweze kuwa na kipato kikubwa kidogo, lakini hatuwaachi vile. Tanzania Communities Rise Foundation tunawaunda kivikundi, kuwaongezea na kuwapa maarifa ambayo yatawafanya wawe na plan B ya kupata kipato. Ndio maana unaweza ukaona miaka hii ya nyuma yote ambayo tumewawezesha hawa watu wamekuwa wanufaika hata wa ile mikopo ya Mheshimiwa Rais. Kuna kikundi kimeshapata milioni 60, 30 kwa sababu tu wako chini yetu na tuliwaunga kwenye grupu na wakaenda na wazo la biashara nyingine tofauti na ile waliokuwa wanafanya. Tuna kikundi ambacho sasa hivi kina catering, kinaweza kuwapikia watu kwenye mashughuli. Lakini source ilikuwa ni sisi baada ya kuwapa ile hamasa na kuwaunga mkono kwa mitaji ambayo tunawagaia.
Tuje sasa kwenye Mama Lishe Gala. Mmefanya msimu wa kwanza 2024, mkafanya msimu wa pili 2025, sasa ni msimu wa tatu 2026. Mmejiandaje? Kwanza Mama Lishe Gala mtuambie kwanza ipoje, yani yule mtu ambaye ndo kwa mara yake ya kwanza anaisikia sasa apate picha halisi ya nini ni Mama Lishe Gala na inakuwaje.
Okay. Mama Lishe Gala ni event ambayo TCRF tunaiandaa kwa kuwapa mitaji. Sisi hatuitani ikawa gala ya kula, kunywa, kufurahi na Kuwaambia tu, kuwaletea wazungumzaji wa maarufu na nini, wakasikia wakaondoka. Tunawapa mitaji pia. Kwa hiyo ataondoka pale na elimu, lakini ataondoka na mtaji mkononi. Tunawapa michele hiyo, maharage, mafuta na kadhalika. Msimu huu imekuwa na mwitikio zaidi kwa sababu imeonyesha imetoa matokeo chanya. Wale waliopita mamalishe wengine ukienda ukiwaambia wanaona wale vikundi vingine ambako viko sasa hivi. Kikundi kimeweza kujinunulia vifaa vya upikaji vyote. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa na tunashukuru wadau wanaendelea kutupokea, lakini tunakaribisha wadau pia waendelee kutupokea kwa miaka mingine inayokuja. Na hata hivi ilivyobaki siku mbili bado tunapokea wadau.
Wadau jamani, wadau mje jamani, mamalishe wapo huku, na mkitoka asubuhi mnakwenda makazini, mnapitia kwa mama fulani pale mnachukua miogo, mnapitia pale mnachukua vitumbua, mchana ikifika mnatoka lunch mnaenda.
Yeah. Na tupunguze kuwakopa
Kwa hiyo hawa ni watu wa muhimu kwenye maisha yetu.
sana, tupunguze kuwakopa tu.
Tupunguze kwa kopa. CEO wa TCRF ambaye ndo mwandaaji wa Mama Lishe Gala anasema tupunguze kuwakopa ili na wao waweze kuendelea mbele. Sio kila siku unamkuta na mwamvuli ule ule umechakaa.
Yeah. Na wewe pia mtu ambaye kidogo umejiweza, unaweza siku unapita unamwachia kidumu cha mafuta nini, unaambia nataka nikuone umebadilika. Sio kila siku tu awe anapika vile vile, lakini kama pia una cha kumwambia chochote unamwambia weka sahani zako kimtindo huu, wewe ongezea ubunifu huu ili aweze kukua. Yeah.
Yaani afanye chochote amsaidie na yeye aweze kukua.
Yaani tuna yani hata elimu tu kwamba hizi sahani unazotumia sio, tumia sahani za namna hii, package iwe hivi, ili watoke mahali pamoja kwenda kwingine.
Msimu huu hata tutarajie nini?
Tarajieni makubwa sana. Tunaenda kuwezesha mamalishe 53, lakini watapata vitu vingi kila mama na elimu nyingi, lakini pia tutajionea vingi kwa wale ambao walipita, wataelezea vitu ambavyo wamenufaika mpaka sasa hivi kupitia Mama Lishe Gala na lakini kuwa chini ya mwamvuli wa TCRF.
Kwa hiyo mamalishe ambao mmewatoa, ambao mmewashika mkono hapo awali katika msimu wa kwanza, wa pili na hivi sasa watatu, huwa mnawasiliana nao, huwa mnaendelea kuangalia nini ambacho wanakifanya
Yaani kila mwezi tunakuwa tunaona nini wamefanya, wamefika wapi, na pia sisi tunakuwa ndio daraja lao la kuwatafutia wapi tunasikia kuna connection yoyote, kuna mahali panataka watu wanapika, wanataka mtu wa kupika, kuna wale wanaofanya hivyo, lakini kuna wengine wana miradi yao tofauti ambayo inagusa moja kwa moja jamii. Basi tunawaambia tuna vikundi vyetu vinafanya shughuli hizo. Kwa hiyo tunaendelea bado kuwashika mkono.
na wanalipia?
Hata kutulipa
Mamalishe wanalipa TCRF?
hapana, sisi hiyo ni kazi yetu. Kusaidia jamii ni kazi yetu, na tunafurahia sana kuona kupitia sisi vikundi vile vimekuwa, familia zao zimebadilika na uchumi kwa ujumla.
Unajisikia amani kabisa.
Sana tunasaidia pia serikali. Yeah.
Kwa kweli tunasaidia kupunguza changamoto ya ukosekanaji pia wa ajira.
Wa ajira, yes.
Wapo vijana, Sara, wapo vijana mtaani wanaona labda kama mimi sina kazi ninayoifanya, sijaajiriwa wala sijajiajiri, lakini nina uwezo wa kupika, lakini anaona kama hivi kweli nianze kweli kupika, nianze kuuza chakula, niwe mamalishe kweli au niwe babalishe? Anaona kama ni idea fulani ambayo imekaa kama sio size yake, mimi nina degree. Unamwambiaje?
Namwambia kazi ni kazi, mradi tu ni halali na inakupatia kipato. Yaani hakuna karne hii ya sasa hivi sio ya kuchagua kabisa kazi. Kazi ni kazi, mradi ni halali. Na kuna mamalishe tu wengi wana elimu, lakini wana watoto, yani wana elimu, na unakuta wale watoto siku ambazo sio za masomo au nini wanawasaidia wazazi wao. Lakini pia tunaona watu wengi tu maarufu, wapishi wengi tunawe wanafanya vitu vikubwa kwa sababu tu ya biashara ile ya chakula. Ni chakula, yani haina tofauti. Ni yale mazingira na kwamba wewe hujawa na mtaji mkubwa na bado hujaweza kupikia watu wakubwa. Nina dadangu mmoja anaitwa Dada Dorcas Kana Catering. Alianza kupikia nyumbani, sasa hivi anapikia matamasha ya serikali. Ni mamalishe ile ile.
Na wakati anaanza unamuona kabisa.
Na, yani ni mamalishe ile ile. Ni kupika ni kule kule, ni wali ni pilau lile lile.
Ni kukuza tu biashara kwa ukubwa.
Ni kukuza biashara. Kwa hiyo yani ni kazi nzuri sana. Ukiangalia masherehe ni kila siku, misiba ni kila siku, na kwenye hizo event lazima tule. Kwa hiyo unaweza kuona ni biashara ambayo ni ya lazima. Alafu vitu kuvaa mtu atasubiri, lakini sio kula. Kwa kula lazima.
Kula lazima mara mbili mara tatu kwa siku.
Kwa hiyo unaweza kuona ni biashara ambayo ni lazima, ukifanya vizuri kila siku wewe unacheza na hela mkononi.
Sawa, tuambie tarehe 25 tunakutana wapi, saa ngapi?
Okay. Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 4 ni kuanzia saa 4 asubuhi tutakuwa pale Ubungo Plaza.
Mpaka saa 9 tutakuwa tumemaliza.
Mgeni wetu rasmi atakuwa nani hiyo siku?
Atakuwa Mheshimiwa Zainab Abdallah Issa, mbunge wa viti maalum vijana.
Yupo mtu labda anatamani kushiriki. Hivi mamalishe ambaye anatakiwa aingie mle ni mamalishe gani? Mnakuwa tayari mna listi yenu ya mamalishe anatakiwa ajisajili au anatakiwa afanyeje?
Ambao wanasaidiwa siku hiyo tayari tunao, lakini mamalishe yote ambaye pia anatamani kuja kupata elimu tofauti tofauti siku hiyo anakaribishwa kwa kiingilio cha shilingi 28,500 mpaka 30,000.
Ndio.
Lakini pia mtu yoyote ambaye anataka kuja kushiriki kiingilio ni shilingi 30,000.
Anakaribishwa.
Anakaribishwa kabisa.
Au mamalishe labda kuna vitu ambavyo wanaondoka navyo tofauti na elimu, labda zawadi zawadi nini?
Yes, ndio lazima. Mwaka huu mamalishe ataondoka na mchele kilo 25, ngano kilo 10, maharage kilo 10, ndoo ya mafuta. Yeah, kabisa wa kupika wiki nzima.
Mtaji kabisa huo. Au na mimi nikapike.
Umeona?
Sawa, Madam Sara, mawasiliano yako tafadhali, kama utojali, kwa mtu ambaye atapenda kupata mawasiliano zaidi ile naye aweze kushiriki.
Okay. Yeah, Instagram tunapatikana kwa TCRF Tanzania, Sara Ngoma 05, lakini namba yangu ya simu ni 0712013555 kwa ajili ya mamalishe.
Kwa ajili ya mamalishe, lakini turudie tena mamalishe ambaye alikuwa anavuta simu hapo ili aandike.
0712013555. Tunawakaribisha sana.
Swali langu kwako la mwisho kabisa, ni nini ambacho kinakufanya wewe kama Madam Sara, mkurugenzi na mwanzilishi wa Tanzania Communities Rights Foundation TCRF, kujiona kwamba mimi ni Mtanzania, hata ukienda wapi unatamba, unaona mimi nimetokea Tanzania bwana?
Kwa sababu Watanzania tunapendana sana. Sana.
Upendo.
Sana. Tunapendana sana. Na pia kitakachonijivunia zaidi ni kwamba nasikia raha sana ninavyo mimi na vijana wenzangu ambao ni timu ya TCRF tunapowashika mkono hawa wenzetu. Kwa sababu sisi hatuna kitu, lakini tunachukua muda wetu kuomba, kugonga sehemu tofauti tofauti za hawa wadau ambao wanaweza kutusaidia kufanikisha shughuli kama ile.
Unaona kabisa tayari upendo ndio.
Inahitaji pesa. Sisi hatuna hizo pesa. Lakini ile kutafuta huo, kupata huo muda wa kuweza kufanya hicho kitu, tayari naona ni jinsi gani Watanzania tunapendana. Na vijana wengine wapo wanaofanya vitu kama hivyo. Tunaona sasa hivi tuna NGO nyingi za vijana ambao wanafanya vitu kama hivyo. Wanagonga milango mahali kuwaombea wenzao kufanya kitu fulani au kupata kitu fulani. Kwa hiyo najivunia hicho. Tanzania tunapendana.
Kwa hiyo yani unaweza ukasimama kabisa sema ukasema mimi ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania.
Na sisi ni Tanzania. Nashukuru sana Madam Sara, nashukuru sana kwa kuwepo hapa.
Asante. Karibu.
Bila shaka yupo mama ntilie ambaye amepata somo, yupo kijana ambaye yeye ana kipaji cha kupika, lakini alikuwa anajiuliza, mimi siwezi bwana nikapika, ngoja nisubirie ajira. Jamani, jikwamue, hela ipo, ameshasema madam hapa, hela ipo. Kwa hiyo hakikisha na wewe unajikwamua, unatoka hapo ulipo. Tupate mapumziko kwa ufupi, tukirejea tutaungana na Adam katika michezo.